Karibu sana, tuko hapa leo, ni siku nyingine nzuri. Tulitoa nafasi ya watu muweze kuuliza maswali kwa sababu umekuwa ni utaratibu wa kawaida na nafikiri ni utaratibu mzuri kwa sababu tunapokuwa tunahojiana na watu sio mara zote huwa tunakumbuka kuuliza maswali ya kila aina. Kwa hiyo huwa tunatoa nafasi baada ya interview kuwa imeisha, siku nyingine tunatoa nafasi watu muweze kuuliza maswali juu ya kile ambacho pengine mimi sijakiuliza. Kwa hiyo nilitoa posti ya video ya mtumishi Laurent ambaye aliwahi kuwa analifuataga, alikuwa mshirikina mchawi ambaye alifuata majini Nigeria ambayo alikuwa anatumia ni kama nabii wa uongo alikuwa anatumia pale kanisani. Nafikiri story unaikumbuka. Kwa hiyo nikatoa nafasi ya kuuliza maswali. Sasa walioulizwa maswali wameuliza, kwa hiyo mimi nianze kuuliza maswali yako alafu atakuwa anayajibu. Swali la kwanza ambalo mtu wa kwanza ameuliza anasema, je, na wale watoto walikuwa wakipatikana kwa njia ya maombi, kumbe ni mapepo? Mwisho hao watoto unakuwaje? Swali la pili, huyo huyo anasema, na wale watu uliokuwa unawapeleka kuzimu unaposoma kile kitabu, na hapa duniani walikuwa wanapotea au wanakufa au wanaweza kurudi hapa duniani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nitajibu swali kama jinsi lilivyoulizwa. Wale watoto ambao walikuwa wanapatikana kwa njia ya maombi yangu, watoto walikuwa wakipatikana kwa nguvu ya giza, walikuwa ni majini asilimia kubwa, lakini kuna wengine ambao walikuwa ni watoto kawaida, ni mtu tu amekuja anahisi kwamba hawezi kushika ujauzito, ninamuombea, lakini uwezo wa kubeba ujauzito anao, kwa hivyo anapata mtoto, lakini yule mtoto tayari nakuwa nimeshamnenea maneno. Kwa hivyo atakavyozaliwa yule mtoto atatakiwa kuja kuishi maisha ya kuabudu mizimu. Ina maana mtoto anaweza akaja kuwa mganga wa kienyeji, pengine akawa ni mtaalamu wa tiba asili, yani ni wale watu ambao wanaabudu mizimu. Kuhusiana na wale watu ambao nilikuwa nikisoma kitabu vivuli vyao vikielekea kwenye njia ya kwenda kuzimu, walikuwa hawarudi. Wale walikuwa wanakwenda, nafsi zao zilikuwa zinakwenda moja kwa moja, ila miili yao ndio inabaki duniani. Na ile miili inakontroliwa na zile nafsi zao au roho zao ambazo ziko kule kuzimu kwa shetani. Kwa hivyo oda ilikuwa inatoka kule kuzimu, alafu mwili ulioko duniani unatenda. Na maana kule kama shetani akiagiza kufanya kitu kibaya, ile roho ni ile roho pia inasukuma mwili ulioko duniani huku unafanya vile vitu vibaya. Yaani ni mtu ambaye unakuwa unaongozwa sio kwa akili yako, unaongozwa kwa akili ambayo inatoka kuzimu. Ndicho kilikuwa kikiwakuta wale watu.
Swali lingine mtu huyu anauliza, hilo kanisa alilokuwa akihubiri linaitwaje?
Kwa sababu za kiusalama pia, kwa swali hilo sitaweza kulijibu, kwa sababu itakuwa sio vizuri endapo kama nitalitaja lile kanisa, kwa sababu mimi nilikuwa nikihudumu chini ya kanisa fulani kubwa au dhehebu fulani kubwa. Kwa hivyo kwa sababu ya kiusalama siwezi kulijibu hilo swali. Please tuulize jingine.
Mimi nina swali kwenye simulizi ya mchungaji. Alisema yeye alipata kupofuka macho. Je, kwa sasa anaona au bado?
Bado sijaona, hali yangu bado haijarecover, bado niko vile vile sioni, lakini bado ninamtumikia Mungu vivyo hivyo na nina furaha pia, hata kuwa hivi nina furaha namtumikia Mungu wangu.
Mwingine anauliza, ulisema ulijenga kanisa lako ambalo ulichimbia vichwa ardhini. Je, baada ya kuokoka ulimwachia nani?
Asante pia kwa swali hilo. Ni kwamba kwenye lile kanisa ambalo nilikuwa nikihudumu, kama alifuatilia, aliuliza swali hilo, alifuatilia vizuri story, ni kwamba nilifukuzwa kwa sababu nilikuwa nikihudumu chini ya kivuli. Kwa hivyo alikuja askofu alinifukuza pale kwenye lile kanisa. Kwa hivyo mimi niliondoka mimi kama mimi, na vile vichwa vyangu niliviacha pale pale, vyote sita vilibaki pale pale, vilikuwa vitano, vyote vilibaki pale pale. Kwa hivyo lile kanisa lilikuja kuingiliwa na alikuja mchungaji mwingine ambaye alikuwa anaabudu pale kwa power ya Mungu, kwa nguvu ya Mungu, kuliita jina la Mungu. Kwa hivyo palipo na Mungu siku zote nguvu ya giza hukimbia. Kwa hivyo vile vichwa havikuwa na nguvu tena pale, na sijuagi ilikuwaje, lakini mimi niliondoka niliviacha pale pale.
Mwingine anauliza, anasema Bwana Yesu asifiwe. Samahani, nilikuwa naomba kujua hivi hakuna kiwanda hapa duniani Kinachotengeneza hayo mafuta isipokuwa kuzimu?
Asante pia ndugu mtazamaji, msikilizaji kwa kuuliza swali hilo. Ni kwamba duniani hakuna kiwanda kinachotengeneza mafuta ya upako. Hakuna mtu ambaye anaweza akachanganya product ya nguvu ya Mungu, hayupo. Ila vile vifungashio ama zile package pekee ndo zinaweza zikatengenezwa hapa duniani, kama chupa labda na zile nembo zinaweza zikatengenezwa duniani, lakini kiwanda halisi kinachotengeneza mafuta na maji ya upako ni kuzimu peke yake. Kuzimu ndiko wanatengeneza hayo maji na mafuta kwa ajili ya upako.
Je, wale watu kimvuli uliokuwa nao kabla ya kufika kuzimu walienda wapi? Na hapa anamaanisha wale watu ambao uliwahi kutumwa na wale wazee kwa ajili ya ukae nao kwa ajili ya yale mambo ambayo ulikuwa umeongea kipindi kile. Na anaendelea kusema, na je, tutawatambuaje watumishi wa uongo? Maswali ni hayo mawili.
Asante. Swali lake la kwanza na napenda kulijibu kama ifuatavyo kwamba kipindi nikiwa kule kijijini, kule nyumbani, nilipenda ile design ambayo niliona ya yule mganga kupotelea. Kwa hivyo nilivyoipenda ile ndio ilisababisha mimi kuagizwa vile vivuli. Kwa hiyo wale vivuli niliwatumia kwa muda ule, lakini baada ya kumaliza makubaliano na yule mganga, kwa sababu alikuwa ni mganga wa kawaida, tulikuwa tumeingia makubaliano ya kawaida. Tulivyomaliza yale makubaliano, wale vivuli aliwachukua, alienda kuwafungasha. Sio kwamba aliwarejeshea ufahamu wao, hapana, kwa kurejesha vile vivuli kwenye miili. Alivifungia kwake kwenye kilinge chake, na mimi niliondoka kwa ajili ya kuhamia sasa Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kutafuta ile nguvu ambayo nilikuwa nahitaji niipate ya upako. Kwa hivyo nilivyokwenda mimi Nigeria, wale vivuli niliwaacha nyumbani kabisa kule.
Mwingine anasema, Bwana Yesu asifiwe. Swali langu, mtu anapoombewa maybe alikuwa na kansa, akienda hospitali vipimo huonesha hana kansa. Mchezo gani shetani huwa anatumia hospitalini?
Asante sana kwa swali hilo. Ni kwamba shetani ana uwezo wa kukupa ugonjwa, pia ana uwezo wa kukuponya huo ugonjwa. Na una uwezo ukawa una ugonjwa kwenye mwili wako, lakini yeye akakutibu kwa kiini macho au kwa ile nguvu yake ambayo anajua yeye. Atakutibu kwa muda huo tu ambapo utaenda kuchukua vipimo, daktari atakwambia kwamba umepona. Lakini ukishaondoka pale, ule ugonjwa utaendelea kuwa mwilini mwako vile vile kama awali. Kwa hiyo anapokwenda mtu hospitali kwenda kupima na anaambiwa kwamba alikuwa na kansa na amepona, pengine shetani ni mchezo wake kaucheza, ile kansa ameitibu ndani ya muda mfupi, au alimpatia yeye ile kansa na akaitibu alipoona yule mtu anakwenda hospitali. Kwa hivyo anaitibu kwa muda huo, baada ya kutoka hospitali ile kansa inarudi.
Mwingine anauliza, tangu umeomba msaada wa mambo yako au mahitaji yako pale kanisani, umefanikiwa kwa kiwango gani?
Asante sana. Nimefanikiwa, lakini sio kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kuna watu wa Mungu kama wanne ambao wamekwisha kunitumia tayari sadaka zao kwa ajili ya kutengeneza nyumba ya Mungu. Kwa hivyo ni kama shilingi 267,000 peke yake ndio imeshatumwa kwenye ile namba ambayo ilikuwa pale kwenye video. Kwa hiyo bado hatujafikia hata pesa ya kununua maturubai kwa ajili ya kujikinga na mvua. Hatujakamilisha bado hata ile pesa ya kumalizia kulipia eneo, kwa sababu tulilipia shilingi milioni 1, ilikuwa bado milioni 2, bado hatujafika. Yani mpaka sasa kuna shilingi 267,000.
Kingine napenda kuuliza, ukifanya maombi kwa kutumia jina la Mungu kawaida bila kutaja jina la Yesu, je, maombi hayafanikiwi? Au ukifanya maombi lazima umtaje Yesu?
Asante kwa swali hilo ndugu mtazamaji, msikilizaji, mtu wa Mungu. Nalijibu kama ifuatavyo, ni kwamba unatakiwa utambue kwamba duniani kuna miungu wengi. Duniani tu hapa kuna miungu wengi sana. Ndio maana ukienda Amerika utakuta wanamuita God, ukija Tanzania kwetu utakuta wanamuita Mungu. Haya, utaenda India wana jina lao pia, na India ni miungu mingi mingi tofauti. Ukija hata kwenye makabila pia tuna miungu ambayo ni mizimu, tunaita mizimu, hiyo ndo miungu, yani miungu wapo wengi. Kwa hivyo ili upokee muujiza kutoka kwa Mungu wa ukweli, Inabidi umtaje Yesu Kristo, umtumie Yesu Kristo kama njia. Kwa hiyo kwenye maombi yako, ili utarajie kupata muujiza, taja jina la Yesu ili kumpata Mungu wa ukweli, kwa sababu yule ndo aliyeletwa kwa ajili ya kumwakilisha Mungu.
Mwingine anauliza, anasema naomba kujulishwa, ulipokuwa unatafuta rupia na sarafu ya Mjerumani, ulipata kujua jinsi rupia inavyoweza kumtajirisha mtu au kuuzwa au baada ya kuuzwa inafanyiwa nini? Maana hili tatizo bado lipo.
Okay. Asante sana kwa swali hilo. Ni kwamba kuhusiana na mali za Mjerumani, hizo rupia na zile goldi pamoja na madini mengine ambayo tulikwenda kuyafuatilia kule, hatukuweza kufikia prosesi hiyo kwa sababu tuliishia njiani. Kuna mwenzetu ambaye alipotelea mule ndani, kwa hivyo kuna vitu ambavyo vilitutokea kama ulisikiliza story vizuri. Kwa hivyo hakuna ambaye alibahatika kuondoka na mali yoyote mule ndani, isipokuwa tulikutana tu na vioja pamoja na vitu vya kutishatisha vikawa vimetukatisha tamaa, tukawa tumeondoka.
Mwingine anauliza, anasema kuzimu ni moja au zipo nyingi? Na ujinini na kuzimu ni tofauti au ni vitu viwili tofauti au ni kitu kimoja?
Asante pia kwa swali hilo, nalijibu kama ifuatavyo kwamba kuzimu ni moja. Alafu na hilo swali la pili kwamba kuzimu na ujinini kuna utofauti, hakuna utofauti. Sehemu ambako wanaishi majini huko ndo kuzimu kwenyewe, ndo makao yao huko ambako wanapokea kazi zao na oda zao kule kule kwa yule shetani. Kwa hivyo kuzimu ni moja, lakini ina maeneo tofauti. Ina maana wewe uliyeko hapa Tanzania unataka kwenda kuzimu, kuna eneo lako ambalo utapita ambapo utajikuta. Aliyeko labda Ulaya na yeye pia anataka kwenda kuzimu, na yeye ana eneo lake ambako anakwenda. Maeneo ya kuzimu ni mengi, ila kuzimu ni moja. Kwa hivyo tunatofautiana, yanatofautiana maeneo tu. Asante sana kwa wale waliouliza maswali. Watu wa Mungu, nafikiri nimewajibu kama jinsi ilivyotakiwa niwajibu, na nina imani kwamba nimewajibu vyema kabisa, mmenielewa. Kwa hivyo nilikuwa nina ombi kwenu watu wa Mungu, nilikuwa naomba msaada. Bado sijafanikisha kile ambacho Mungu ameniagiza, kwa sababu kuna ujenzi wa kanisa ambalo tunatakiwa kulisimamisha. Watu wa Mungu, tulikuwa tunaomba msaada wenu, tunaomba mchango wenu, kwa sababu bado hatujakamilisha pesa ya eneo. Eneo lilikuwa linadaiwa shilingi milioni 2, ilikuwa milioni 3, tulilipa milioni 1. Kwa hivyo kama imebaki milioni 2, na viti pia tulikuwa hatuna, vyombo vya muziki pia hatuna. Alafu pia eneo pia la kanisa halina maturubai, tupo kwenye miti tu kama jinsi ulivyoona. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba msaada wako wewe mtu wa Mungu hapo ambaye unanisikiliza, na utabarikiwa pia. Kwa sababu tumeelekea kwenye msimu wa mvua, kwa hivyo kidogo kwenye ibada itakuwa ni kuna changamoto, tutakuwa tukiendesha ibada pale juu hakuna chochote kile, tunanyeshewa na mvua. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba msaada wako wewe mtu wa Mungu. Namba ya simu ndio ile ambayo ilikuwepo kwenye video iliyopita, lakini pia na hapa ninakutajia ni 0748 53 80 04. Narudia tena 0748 53 80 04. Jina linakuja Mwamvua Makame Abdallah. Barikiwa sana mtu wa Mungu.